Mzuri kwa kutengeneza machi ijayo ya ligi kuu. Tumetengeneza mafasi mingi ya ushindi, ya kupata magoli, lakini ile tumepata, Mungu ametusaidia, tumepata ile tumepata, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Papi, unafikiri ni kipimo sahihi kuelekea kwenye mechi ya ligi ambayo inafuata?
Yeah, mechi ya ligi inafuata tutafanya vizuri. Yeah, tutapata point 3.
Unafikiri Yanga leo imekuwa bora sehemu gani? Kwa sababu magoli mawili amefunga na dakika 5 za mwisho.
Ukiona hata mchezo wetu mbadilika, kwa nini mwalimu anatulazimisha tusipoteze mpira kwa haraka haraka? Kwa nini muda tunakaa na mpira ndio muda tunatengeneza nafasi ya kupata magoli. Ndio umeona hata kipindi cha kwanza tumeanza na wasiwasi, lakini kipindi cha pili tukatengeneza nafasi.
Binafsi mimi nakuona kama Papi yule wa mechi ya kwanza kabisa Tanzania, Simba against Yanga kwenye ngao. Wewe mwenyewe unajiona wapi na nini siri?
Ukiona Papi kwenye timu ya Yanga, Papi anacheza nafasi yote, lakini na nafasi yangu nachezaka na experience, najua kuenjoy nafasi yangu, lakini unajua mwalimu yote ana mfumo wake. Nafasi ataiweka, siwezi kataa, nitacheza tu. Akinicheza goalkeeper nitadaga tu. Lakini ukinicheza nafasi yangu nitaenjoy, kwa nini experience. Sina wasiwasi, niko free kwa kucheza. Ndio umeona sasa hivi hivyo hivyo nimeanza kurudi kidogo kidogo. Kwa nini? Unajua Mkwasa kipindi nimekuja anaijua nafasi yangu nacheza. Na ameamua kunirudisha nafasi yangu. Lakini najua machi ijayo tutakuwepo vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.